Ni Ebeneza RTV, usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment.
Karibu bibi, ujitambulishe kwa majina yako afu kisha tutaendelea. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edina Thomas Scott,
Ni mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Tabora.
Tabora. Ni jambo gani ambalo unahitaji Mtanzania au mtu yoyote anayekusikiliza akusaidie, ama una uhitaji gani zaidi ambao unahitaji usaidiwe? Karibu.
Mi nahitaji kusaidiwa kujengewa nyumba, kutuhifadhi kula,
Kujengewa nyumba na
hifadhi kula, kutuhudumia dawa.
ongeza sauti kidogo. Okay, sawa. Na kingine ni changamoto gani ambayo unaipata unapokuwa ukimuuguza mama yako, au mama yako ana tatizo gani unaweza kulielezea hata mtu akaguswa na akaelewa iko vipi?
Tatizo la mama yangu ni mzee, alafu ameparalyze. Alafu mimi kama hivyo niko peke yangu. Changamoto hasa inayoniuzi sana sana mpaka naona kero, mpaka najisikia vibaya. Kwa kweli nikiwa naumwa na mtafutaji ni wa kwangu, tafute chakula, uje upike, inakulazimu ufanye tu hivyo hivyo. Unaumwa unajiburuza, utahudumiwa na nani? Hiyo ndo changamoto inaniuma sana.
Ina maana uko peke yako,
Peke yangu na siku zangu.
na yeye anaweza kutembea au hawezi kutembea au iko vipi?
Yule mama hawezi kutembea, anatembelea matako kidogo tu la.
Mama kidogo.
Labda kujisogeza sogeza tu, lakini hatembei kwenda mbali.
Unaweza vipi kumhudumia?
Tunanyenyuana hivyo hivyo, namnyenyua, kwenda chooni napeleka, namsaidia hivyo hivyo.
Sawa. Na kuhusiana na chakula, je, huwa unawezaje kutafuta chakula, kutafuta pesa, umhudumie mama yako na wakati huo yeye anahitaji msaada, hapo inakuwaje?
Hapo inakuwa kama mimi mwenyewe sijatafuta vibarua kulima, majirani waliokuwa karibu yangu wanatuhudumia, wanatupa chakula, ndio tunavyoishi.
Ndio mnavyoishi.
Tokea mwenye huruma yake anatugea.
Kwa hiyo chakula ukirudi mwenyewe unapika, umsafishe mama yako, ukatafute, ufanye vibarua, yote haya yanakuhusu wewe.
Ndio, ndio, ndio.
Wewe unahitaji nini usaidiwe zaidi mbali na swala la nyumba? Pengine kuna mtu anahitaji akusaidie nini cha kwanza kabisa, japokuwa yapo mengi ambayo unaweza kuyaeleza.
Cha kwanza chakula.
Chakula. Na kuhusiana na mavazi,
Nimeanzia chakula kwa vile kipo tumboni, mavazi nayo pia nisaidiwe, lakini sina uwezo wa kununua.
Sawa. Basi msikilizaji na mtazamaji, piga picha kwamba kama ni mama yako na uko peke yako, chakula utafute wewe, pika upike, kumhudumia umhudumie, unapata picha ipi? Inawezekana unataka kutoa sadaka yako au una kitu chochote ambacho unataka kutoa ili uweze kumsaidia mama huyu na kumsaidia bibi huyu. Ni nakuomba tu uguswe, kwa sababu kutoa ni moyo wala si utajiri. Kile unachokitoa na Mungu atakubariki. Ukiwa umeguswa na una sadaka yako kuwasaidia wabibi hawa, basi piga simu namba 0788 3705 34. Toa na Mungu atakubariki. Na ukitaka kuwafikia kabisa, kujua wako wapi na mazingira gani wanayoishi, basi wasiliana nami kwa namba hiyo, na hakika Mungu atakubariki sana sana.